Leo basi hulali, lakini kiduchu. Bikachala, nadhani unanielewa. Hulali lakini kiduchu. Ndondolo hiyo Bikachala. Ndondolo. Bwana wewe Kwicho, leo uongo. Leo sio kweli bwana, uongo. Afu kumbuka nina ma stress yangu kibao. Nimetoka selo leo tu. Kwa unaomba kidogo kwanza nitulie kwa leo, siku nyingine. Usiku mwema, acha nikupe busu tu kalale.
Nyie mnafanya nini hapo? Ha, nimeona. Nimeona.
Kanga Rubeta na Omari. Umeona nini?
Si nimeona hapo mnalishana, sijui mna. Nimewaona mlikuwa mnakisiana. Bikachala na huyo mzee Kwicho. Mlikuwa mnakisi, nimewaona.
Bikachala, umeona ni jinsi gani hawa askari hawana adabu siku hizi? Yaani anakuja tu mbele ya mtukufu Malkia, nimewaona. Kaona nini? Kaona nini huyu? We Kitundu, narudia tena kukuuliza kama mtukufu Malkia, na uzingatie majibu yako, yazingatie heshima. Umeona nini?
Mimi.
We Kitundu.
Abe?
Umeona nini?
Mimi nimeuona mkono wake Bwana. Mkono wake Bwana, nimeuona mkono wake Bwana. Mwenzenu nimeokoka.
Huyu chizi amechanganikiwa. Wewe, najua umekiona tulichokuwa tunakifanya na Kwicho. Chonde chonde na kuomba ujifunze kufunga domo lako hilo na kujua vizuri wewe kihelehele, halafu unajifanya unajua kuropoka sana. Sasa wewe endelea kuropoka ropoka, siku kikulambe. Umesikia wewe? Najua umetuona tulikuwa tunafanya nini. Ndiyo, tulikuwa tunakisiana, lakini iwe siri yako. Usithubutu kumwambia mtu yeyote yule.
Sawa mtukufu Malkia, mimi nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote yule, japo kumbe mali ya mfalme Bokasa ni mali ya wengi. Mimi nikajua anaitwa Finyungula tu mfalme, kumbe hata huyo Kwicho. Ila bunabu sema ukalonge, bunabu kama ukalonge, bunabu sema ukalonge. Siwezi kusema popote Bikachala, niamini.
Bikachala, kweli unamwamini huyu bwana? Asije akalipeleka hili swala kwa mtu mwingine yoyote yule, au akamwambia mfalme Bokasa, ujue tumekwisha. Mtu mwenyewe huyu hata ndevu zake zilivyokaa anaonekana ni mshakunaku kweli kweli. Mshakunaku huyu Bikachala huyu. Kwicho, mimi nishamuonya, nimemkanya kwamba haya aliyoyaona hapa iwe siri yake, asimwambie mtu yoyote yule. Sasa kama ataenda kinyume, basi tutakula naye sahani moja. Mimi ananijua vizuri huyu, huwa sitaniagi. Nikimkamata mtu kama analeta kimbelembele kwenye mambo yangu, namtoa uhai kabisa, nampoteza. Kwicho, acha mimi niondoke, mambo haya yasije yakawa mengi hapa. Kanielewa huyu, kashanielewa, we malizana naye. Kitundu. Kitundu.
Abe?
Usiitike hivyo bwana, wewe ni mwanaume. Kitundu. Najua unahudhuria vikao vya wanaume, na tunajua kwamba wanaume, ukimkuta mwanaume mwenzio afanya jambo, basi lifanye siri. Wanaume hatuna huluka ya umbea umbea, kuchukua mambo sehemu moja kuyapeleka sehemu nyingine. Kama umetuona mimi na Bikachala wakati tunafyonzana hapa, basi iwe siri, ifanye siri hiyo.
Kwani wewe wasiwasi wako uko wapi Kwicho? Mimi nimewaambia na nimewahakikishia kwamba hili jambo litakuwa ni la siri, sitamwambia mtu yoyote. Fahari ya macho kuona. Mimi nilichokiona ni changu mwenyewe, nimefurahi kweli, nimeamini kwamba kumbe Bikachala ni goma la wote. Usikute hata mimi nikimtaka nikimtokoza anaweza akaniachia mbunye kweli eti.
We bwana weye, unang'ata maneno sana Kitundu. Mie sija kusikia hapo, usijaelewa chochote ulichokisema. Umesemaje hapo?
Yaani nilikuwa nasema hivi, Bikachala ni mpenzi wako eti?
Hapana, si hivyo. Yule si mpenzi wangu mie. Yule ni mke wa mtukufu mfalme.
Sasa mbona mlikuwa mnasogezeana midomo? How comes? Yaani mimi mbona ulikuwa unamsogezea mdomo wako karibu na mdomo wako na mdomo wake ulikuwa unagusana kwa ishu gani?
Unarudi tena nyuma Kitundu. Nishakwambia hiyo si kazi yako. Haya mengine weye si kazi yako. Kazi yako weye ni kutunza siri ya hiki ulichokiona hapa, lakini vingine havikuhusu. Si kazi yako. Nasema si kazi yako weye. Kaa kimya.
Haya si kazi yangu.
Haya si kazi yangu. Kama si kazi yangu, kwa nini mmenipa masharti ya mimi kuto kusema kwa mtu mwingine yote? Na hiyo mimi si kazi yangu.
We Kitundu, mtukufu Malikia kashakuonya na kakwambia hivi kwamba hili swala uloliona hapa usipeleke kwa mtu yoyote mwingine yoyote yule, haijalishi awe mfalme ama awe askari mwenzio. Usimwambie kwamba umemuona Kwicho ailamba au aitafuna ya Bi Kachala, au umemuona Kwicho akimfyonza mdomo Bi Kachala. Hili swala liwe siri, usimwambie mtu yoyote yule, na kama utalisema basi lazima tukuondoe katika ulimwengu huu wa dunia, tunakumaliza. Kwanza kama unataka kulisema uniambie hapa ili tuanzishe mipango ya kukumaliza mapema ili kufuta ushahidi huo. We mwenda wazimu eh? Tushakubaliana hili swala liwe siri, weye lifanye siri.
Mke kashikaji kanajifanya kajanja kenyewe, kumbe kanaitafuna Bi Kachala. Yaani kweli kanaitafuna ya mke wa mfalme. Sema kanaonekana kana faidi, maana Bi Kachala naye sio kinyonge wa. Haya, nitafanya siri, sitamwambia mtu yeyote.
Ala, usiniigilizie ninavyosema we bwana we. Kwanza hivyo ni matusi hivyo wantukana. Wacha kuntukana. Nakwambia niko serious na kuonya. Bi Kachala kakuonya na mie kwa nafasi yangu nakuonya. Kitundu, hili swala uloliona hapa liwe siri, usimwambie mtu yoyote. Ukifanya hivyo nakumaliza. Walahi tena nakumaliza.
Mimi siwezi kumwambia mtu yoyote Kwicho. Kwa nini uniamini? Nishakwambia mimi siwezi kumwambia mtu yoyote. Kwanza mimi hilo swala halinihusu. Wewe kuwa na mapenzi na Bi Kachala, mimi hilo halinihusu. Hakuna kitu chochote ambacho nafaidi ama kinapungukiwa katika mwili wangu. Halinihusu. Nyie kama mna enjoy, enjoyini maisha yenu, fanyeni laana zenu kwa uhuru. Mimi wala msiniwaze, siwezi kulipeleka popote hili. Kwanza mimi mwenzako na upenda ugali na mlenda, siwezi kumwambia mtu yeyote ili unimalize.
Narudia mara ya mwisho Kitundu, usiniigilizie ninavyosema. Mie ninavyosema niko serious, sio kwamba natania, si maigizo haya. Nakwambia wacha kuniigilizia ninavyosema. Basi nimekuelewa. Kama utalifanya siri ni jambo la heri, lakini usiniigilizie ninavyosema. Wacha kufanya hivyo weye.
Haya, nimekuelewa Kwicho. Unanidumaza. Samahani, kumradhi, sitarudia tena Kwicho.
Mke wangu Amanda, kipenzi changu cha roho, binti mrembo kuliko wanawake wote kijijini, naomba unisamehe sana mke wangu kwa kuwa tumeisubirisha sana shughuli yetu ya harusi, na haya nimeyafanya kwa sababu kulikuwa na changamoto kidogo ambazo zilikuwa zinaniumiza akili, lakini nashukuru zile changamoto zimekwisha na sasa hivi niko huru, niko vizuri, akili yangu imekaa sawa, tunaweza kuendelea tulipoishia. Hivyo natarajia kesho iwe ndio siku ya shughuli yetu ya harusi. Na kuruhusu sasa, nenda kawaalike ndugu, marafiki na jamaa.
Wala usijali mtukufu mfalme. Kwanza nimefurahi kusikia kwamba shughuli yetu itafanyika kesho. Nimefurahi sana. Mimi nilikuwa nimekupa muda angalau umalizane na mambo yako kwanza. Na pia nimefurahi mambo yako umeyamaliza kwa weledi. Ulikuwa umewapa watu adhabu, na Bi Kachala pia alikuwemo kwenye adhabu hizo, niliona ulimtia selo. Hivyo ndio inavyotakiwa mfalme. Lazima kila mtu akuogope. Lazima uonyeshe nguvu zako mbele za watu. Mimi nashukuru sana na nakuahidi kwamba leo nitakwenda kuwaalika ndugu zangu kesho wafike kwenye shughuli yangu ya harusi.
Ni sawa sawa, wewe nenda kawaalike ndugu zako, lakini nikuombe kitu kimoja. Kuna bwana mmoja anaitwa Mjomba Nchumali. Huyu bwana sitaki kumuona kwenye shughuli yangu kabisa, kwa sababu siku ile alionyesha utovu wa nidhamu kabisa. Alinitukana, akawa ananiongelesha maneno kama mtoto mdogo, ananiona mimi kama mwehu mwehu. Sasa yule bwana alinikera siku ile, nadhani akija tena kwenye shughuli atanikata vibaya mno, akili yangu haitakuwa sawa. Nilikuwa nakuomba waalike ndugu zako, akiwemo Zumbe, anaheshima sana yule mzee. Wengine wote, ziwe kuku, mbuzi, alika watu wako wote, lakini nisimuone Mjomba Nchumali.
Ni sawa mfalme, japo mimi nilikuwa natamani sana na yeye awepo kwa sababu ni sehemu pia ya familia yangu.
Huyo sitaki kabisa kumuona. Kama ni ubwabwa, mchele, sijui pilau la shughuli, watampelekea huko huko nyumbani, lakini hapa nyumbani kwangu, kwenye kasiri yangu, Sitaki kumuona mtu anaitwa mjomba Nchumali. Sitaki. Wewe nenda kaalike ndugu zako wote, lakini mjomba Nchumali aku sitaki.